Tano za mji wa Eldoret, yani Eldoret City Marathon, zimehairishwa kwa muda. Mwasisi wa mbio hizo Moses Tanui amesema kucheleweshwa kwa vifaa vya matumizi katika mbio hizo, hela za kuwatawaza washindi pamoja na kujiondoa kwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu vilichangia kuahirishwa huko. Ila serikali ya kaunti ya Uasin Gishu inadai mbio hizo kuwa chini ya usimamizi binafsi. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Bingwa wa mara mbili wa mbio za Boston na mwasisi wa mbio za Eldoret City Marathon Moses Tanui alionekana kukeketwa na jambo fulani. Kucheleweshwa kwa fedha ya kuwatawaza washindi pamoja na vifaa vya matumizi kwenye mbio hizo zilionekana kumkosesha usingizi.
I was forced to cancel or to postpone this marathon because I wanted the prize money to be in the account of Eldoret City Marathon by last week. Why I've been waiting till yesterday was that the sponsor was still saying that the funds will come.
Alikadhalika, kujiondoa kwa kaunti ya Uasin Gishu kulimlazimisha kutafuta dhamini kwingine katika mataifa ya nje.
There is officers from the county who also registered Eldoret City Marathon Company Limited, which also, when I was called to the county, I was told to surrender the marathon to the county because I don't have registration. Indeed, I showed them that I have my own registration, and I did registration before them. The same guys is still working with the county government of Uasin Gishu in a top or high level.
Hata hivyo, ameelezea matumaini yake kwamba penye nia pana njia.
I'll try to focus my vision to see that the marathon will come up again. Even if it is not this year, I will make sure that I will get someone to run the marathon that would like to support the children of this country.
Ila kwa mpigo huo, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imedai sasa mbio hizo zina umilisi binafsi na kuongeza kwamba hawana nia kufadhili mpango usiohusisha mfumo wa serikali. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, hali ya